Jambo la ajabu ni wale wabunge waliopiga yes. Ajabu sana. Wakati walipoombwa na rais wetu kwamba wapitishe mswada huno, finance bill, wote wakapiga kofi. Wakampigia kofi rais wetu kwamba amewaomba wapige yes. Wakapiga makofi wote. Hasa jambo la ajabu, rais aliposema kwamba huu mswada haufai, utaregezwa, wale wale walipiga makofi kwamba upite, wakapiga tena makofi kwamba sasa rais anasema haupitwi, wakapiga tena makofi. Subhanallah. Tutachukua nafasi hii kama viongozi wa dini kumshukuru sana rais wetu. Hatua aliyochukua si hatua ndogo kwa rais tunavyojua sisi za nchi za Kiafrika. Ile hali ilipofika finance bill, si hatua ndogo kwa kiongozi kama rais kusema kwamba sitatia sahihi. Tumshukuru kwa kurealize na ku prove ya kwamba yeye ni kiongozi wa Kenya takriban milioni 52 na kuwafikiria wa Kenya. Ameonyesha ushujaa juu ya uongozi wake, hata akaja na fikra ya kwamba hatatia sahihi. Chukua nafasi hii pia kuwapa pole wote ambao walofiliwa msiba mkubwa ulioingia kwenye nchi yetu ya Kenya kwenye masala ya maandamano yaliyotokea. Tuwapelekea familia zote waliopata msiba huu wa vifo, familia mbalimbali, mkono wa pole, na tutaraji ya kwamba serikali wataangalia njia gani ya kuweza kuwasaidia familia kama hao waliopata msiba kwa makosa yaliyotokewa na vitendo vya polisi. Juu ya masala ya sasa kama Wakenya tufanye nini? Tumpata nafasi nzuri sana ya kwamba finance bill imeregezwa, si kuregezwa tu, na imeambiwa haitakaniwi tena na rais. Nataka niwafahamishe umma hapa, kwa kuna wasiwasi, mimi ni mmoja wao. Katiba yasema bill ikipelekwa kwa rais kama hakutia sahihi na siku 14 zimepita, basi ile bill automatically inakuwa legal. Wakenya wengi wanaofuatiliza wakawa na wasiwasi mkubwa, mimi ni mmoja wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wabunge hawako kwenye shughuli zao za ubunge, bunge imefungwa na itafunguliwa labda baada ya mwezi wa 7, bimaana siku 14 zitapita. Je, ndio kusema huu mswada tumedanganywa kwamba umetupwa, lakini kumbe kuna kitu kimefitika kwa nyuma? Lakini spika wetu Mheshimiwa Wetangula ameeleza kwa maandishi, alijua na amesikia kwamba kuna kilio kama hicho, akaeleza kwa urefu na barua ziko kwenye mitandao kwamba la, bili hino haitapelekwa kulingana na kile kifungu cha katiba cha siku 14, haitapelekwa, itaendelea na itazungumzwa rasmi wakati wabunge watakaporudi. Alhamdulillah, nataka tumshukuru Mungu. Jambo la ajabu ni wale wabunge waliopiga yes. Ajabu sana. Wakati walipoombwa na rais wetu kwamba wapitishe mswada huno, finance bill, wote wakapiga kofi. Wakampigia kofi rais wetu kwamba amewaomba wapige yes, wakapiga makofi wote. Hasa jambo la ajabu, rais aliposema kwamba huu mswada haufai, utaregezwa, wale wale walipiga makofi kwamba upite, wakapiga tena makofi kwamba sasa rais anasema haupitwi, wakapiga tena makofi. Subhanallah. Tunavyojua sisi, makofi aina yote utakayopiga huwa ni furaha. Matozi yako aina mbili, au machozi au matozi yako aina mbili. Kuna machozi ikiwa una furaha, furaha zimekuja mpaka machozi ya kutoka.
Na kuna machozi ya msiba. Kuna msiba ukatoka machozi, lakini kofi hazina kofi za msiba na kofi za furaha. Hii imetuonesha ya kwamba wale waliopiga yes hawakupiga kwa fikira zao. Masikitiko kwa wote wale ambao waliopiga yes. Sasa tutachukua nafasi hiyo kuomba wale ambao wamekadhibiwa mswada mpya, revised edition, waangalie vifungu aina gani na gani. Miongoni wa vifungu tutawaambia mwanzo, vifungu vya first lady na second lady kupawa pesa vyote viondeshwe zero, hakuna chochote kupawa first lady wala second lady. Wale hawakuchaguliwa bwana, ilikuwa hakuna election. Wale ni wake wa rais na mke wa naibu wa rais. Hatukusikia wakati wa Mzee Kenyatta Mama Ngina alikuwa anawekewa pesa fulani, ofisi fulani, ilikuwa hakuna. Hiyo moja, pesa za first lady na second lady wasipawe chochote, zile walizopawa waume zao za watosha na kupita ziada. La pili, tuwaambia wale ambao wanahusika kifungu chengine na vingine ambao viko. Cha pili ni kwamba zile gharama zilizoandikwa nyumba ya naibu wa rais, nyumba yenyewe imegharimu 400 million. Kurakibisha nyumba ambayo imejengwa kwa 400 million, jamaa wataka 600 million kuirakibisha. Basi si afadhali wangeivunda yote wakajenga mpya? Nyumba imecost 400 million, renovation 600 million, isipawe hata peni moja. Nyumba ni mpya ile. Mwate akae naibu wa rais huyu na mwingine na mwingine na mwingine. Na kuna kifungu kimoja chaitwa Confidential Fund, ikiwa sikosea nafikiri imepawa karibu 581 billion au million. Confidential Fund. Tuomba wale watakaohusika hii Confidential Fund isiweko na pesa nyingi, kwa sababu nielezee wananchi, Confidential Fund maana yake pesa watakazopawa haziulizwi zimetoka vipi kabisa, haziulizwi unatumia vipi, unampa nani, kwa gharama gani, kwa project gani, haziulizwi. Si twasema asipawe au wasipawe zile pesa ambazo zilizoandikwa pale. Lau ingekuwa yawezekana wasipawe kabisa, lakini kama lazima wa zamani pia wampawa, basi wapawe hata kama ni 100 million, sio 580 million takriban. Na kwa sababu sisi tumpenda rais wetu, wale waliopiga kura hapa Mombasa karibu 42% tulimpiga kura. Twamwomba kwa hivi sasa asipange tena safari za kwenda nje. Nafikiri safari karibu 62 kwa takriban miaka 2 zatosha. Sasa zile safari alizokwenda 62 au 63, haya miaka 3 yaliyobakia akae ofisi Harambee House, apange faida ya kusafiri mara 63, na sisi tupate faida na sisi tumshukuru yeye kwa safari nyingi alizokwenda, kwamba Kenya tutapata faida. Lakini ikiwa hakae kwenye ofisi yake akaenda tena safari, zile faida alizopata vipi ataweza kuzitekeleza ikiwa hana time? Kwa sababu tumpenda, eh? Na wajua, kwa sababu tumpenda sana, kwa sababu siku hizi ndege zina hatari, tungeomba asisafiri tena. Tunataka tuwe naye kwa miaka 3 yanayokuja, isije zikazuka balaa. Kuna balaa siku hizi kwenye mandege ndege, na sababu tumpenda, tumemchagua, na sisi watu wa Mombasa County 42% tukwambia rais wetu kwamba sasa tumia Ministry of Foreign Affairs, Wizara ya Mambo ya Nje. Kenya tuna takriban mabalozi 54.
Nchi 54 tukuomba. Mimi nazungumza, nina experience ya ubalozi miaka 7. Serikali yaweza kuwatumia mabalozi 52 au 54 wakafanya kazi kwa niaba ya rais. Wakumbuka hayati Magufuli alikuja na fikra hiyo kwa kukata gharama, alisema sasa hakuna tena yeye rais na mawaziri wake hawaendi tena nje, mabalozi kule wako. Ikiwa mambo kuna kazi Oman, yuko balozi wa Tanzania Oman, na sisi tunaye balozi wetu. Basi tumuomba rais atumie uwezo wake, atumie Ministry of Foreign Affairs ili gharama zishuke. Na la mwisho na ambalo la muhimu sana, tumkumbusha rais wetu mpendwa ya kwamba IMF si rafiki yako rais, twakwambia si rafiki yako, ni adui wako na ni adui wa nchi yetu.